Magoons wawe goon, na hujui tofauti ya goon na polisi. Hiyo yote ni mambo ya terrorism, na hiyo barua tumepeleka ng'ambo kila mahali kwa ICC na kupeana ilani kwa Ruto, asiposimamisha kuua watu wa Kenya, yeye atarudi kule. Wangapi wanasema tumpeleke tena kule? Na kwa hivyo tunaendelea na kuunda record mpya. Hata ya jana Kitengela, vijana wawili wakauawa, watu zaidi ya 50 wameumizwa na polisi kwa mkutano ambao ulikuwa halali. Mambo haya yote, Kenya haiwezi kuwa nchi nyingine. Kenya ni Kenya, si ni kweli? Unakumbuka wakati tulikuwa na Raila, tulikuwa tunasema tunaenda Canaan. Sasa wangapi wako tayari tusonge mpaka Canaan? Wacha hii ya Ruto hii. Sababu yeye anasema ati tutaenda, Oburu ndiye alisema tutapitia sijui Singapore. Hiyo ndio mrefu. Hiyo njia ni mrefu zaidi. Wangapi wanasema Kenya ni Kenya? Mkono tuone. Juzi, jana, juzi tu uchaguzi wa maana ukafanyika nchi ya Bangladesh, na ilitokana na vijana Gen Z wa nchi ya Bangladesh, hasa vijana wa vyuo vikuu ambao walijitokeza wakamfukuza mamlakani aliyekuwa Prime Minister wa Bangladesh, akachukua helikopta akahamia India. Sasa baada ya mwaka moja wamefanya uchaguzi, maGen Z wamejitokeza, wamejitokeza mpaka sasa hakuna mtu anaitwa Sheikh Hasina. Na mjue maGen Z wa Bangladesh walipatiwa motisha na maGen Z wa Kenya. Ni kweli si kweli? Gen Z oye! Kwa hivyo Ruto anadhani ati amewakalia, amewaonga, ati ataibia kura. Ile ilifanyika Bangladesh itafanyika Kenya. Wangapi wako tayari kuhakikisha hiyo? Kwa hivyo amerefuka kweli, Wakenya amerefuka. Ruto juzi anajigamba ati atashinda hao watu na milioni 2. Alikuwa akiongea juu yake mwenyewe. Atashindwa na zaidi ya asilimia 75 kwa sababu hakuna mtu. Ile ODM ya Raila Odinga. Kumbukeni mimi nilikuwa mgombea mwenza wa Raila vipindi viwili, si ni kweli? Mpaka ya tatu nikasema ngoja dada yetu Martha na yeye ajaribu. Mnakumbuka? Sasa ile ODM ya Raila Odinga iko pamoja na wananchi wa Kenya wenzao. Na kwa hivyo wangapi wanasema tuungane na ODM ya Raila, sisi zote tupe. Wangapi wanasema tuungane na kina Sifuna na kina Babu Owino na kila mtu? Hakuna mchezo hapa. Hii siasa inayokuja, uchaguzi unaokuja, Ruto hawezi kuiba. Mlisikia mimi nilikuwa ng'ambo huko Marekani, si nimerudi juzi. Tumekata mizizi yote yote, hakuna mtu anaitwa Ruto huko, hawezi mahali kukimbia. Tukimshinda ni kama kumteka nyara. Kwa hivyo akubali the people's will, the people's sovereign will. Kenya is Kenya. Na kwa hivyo dunia nzima inategemea sisi, vile vijana wetu wa Gen Z wali-inspire Bangladesh, waka-inspire Madagascar, waka-inspire hata wengine katika maeneo yetu. Kwa hivyo leo tumekuja tuambie tutarudi Ijumaa, na tumeona mko tayari tuende tukasalimie Kanja. Si namna hiyo? Tumwambie tunataka, na tutakuwa tunabeba mapicha ya yale askari walivamia kanisa Othaya, kanisa Othaya, majina yao na picha zao hizo tunaenda kumuuliza ndizo hizi, because wanajulikana, ili kwamba Ruto awache tabia ya kuharibu mikutano ya viongozi wa alternative government. Hatuwezi kumruhusu aendelee. Wangapi wanasema hatutaruhusu Riggy G aingiliwe? Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako na haki yake ya kikatiba Kuongea na watu wa Kenya. Mheshimiwa Eugene Wamalwa ako na haki ya kuongea na wananchi wa Kenya. Katiba ambayo Kibaki alituachia 2010 ndio imepatia uhuru watu wa Kenya, uhuru wa kutosha. Hakuna mtu anaweza kukutisha ati huwezi kufanya maandamano. Ufanye maandamano yako ukitaka kwa njia safi, ufanye mikutano yako kama hii kwa njia safi. Na sisi wa upinzani, anastaki hata kusema upinzani, sisi serikali bandala, serikali ambayo inangojea kuchukua mamlaka. Wangapi wanaamini sisi ndio serikali ambayo inakuja? Kwa hivyo tunawapatia ilani. Ilani, Kenya will remain a democracy. The right to assemble is an important constitutional right. The right to own, awe mafikira yako tofauti, ni haki yako. Ni haki yako kutofautiana na yeyote yule, bora usimpige mawe, bora usimuumize. Sasa tunashindana na huyu jamaa ili kwamba uchaguzi unaokuja, ajenda yetu namba moja ni kuhakikisha utiifu wa katiba. Wangapi wanasema hiyo ajenda ni muhimu zaidi? Hiyo ni ajenda muhimu kabisa, na tukimshinda ajiandae, akubali. Wakenya si mnakumbuka? Kwa hivyo Wakenya wote hatutaki hata ndugu zetu wa Kalenjin waachwe nyuma. Usikubali kutumiwa vibaya, kwa sababu ukitumiwa vibaya wewe mwenyewe utashtakiwa kama police officer. Kwa hivyo ninawashukuru sana. Ngoja ndugu huyu ambaye anaitwa Eugene Wamalwa awasalimie.
Nairobi hoi! Kuna watu wa one term hapa. Nikisema harambee ni sio Zakayo Kahongo, hebu nione one term, one term, one term. Vile Riggy G na Kalonzo wamewaambia, leo we had a date na Inspector Jenerali anaitwa Kanja. Tumefika kwa ofisi ya Kanja. Kanja ndio huyo ametoka mbio, ametoroka viongozi wa upinzani. Leo tunataka tuambie Kanja tukiwa Nairobi, IG Kanja, you can run but you cannot hide. Wewe kimbia lakini you cannot hide from accountability. Wewe kimbia lakini utaajibika kwa Wakenya kwa madhambi mliofanya kule Othaya, kudhulumu wanawake na watoto kanisani. Lazima wewe na maafisa wako mwajibike, haki ya Mungu, hata ukikimbia. Sisi tuko hapa kuambia Kanja, siku ya Ijumaa tunarudi kule Jogoo House, apende asipende. Tukirudi, muko tayari turudi na nyinyi? Muko tayari tuende pamoja? Wangapi wako tayari? Wako tayari? Inspector Generali Kanja, tulikuwa na Inspector Generali alikuwa anaitwa Koome, pandisha ushuru Bwana Zakayo na watu wake wa bottom up. Tuliambia Bwana Koome, uliua vijana wetu kwa maandamano yetu na baba na Azimio, lakini utaajibika na Koome utakoma kwa Inspector Generali usipoheshimu haki za Wakenya. Alienda hakwenda? Koome alikoma hakukoma? Leo tuambie Inspector Generali Kanja, usipotii sheria, uheshimu katiba na haki za Wakenya, utakoma kwa Inspector Generali. Sawa sawa. Leo pia tuko hapa kuambia Bwana Ruto,